Siko mbali na kalenda, maana mwaka jana ilikuwa imeadhimishwa ama hauli yake ya miaka 100 tangu kutawafu kwake. Kwa hivyo tumeingia mwaka huu imepita sasa miaka 101 tangu kutawafu. Bwana huyu ni alimu mkubwa na ndiye mwalimu wa walimu ama wa mashekhe katika kipindi kilichoitwa Al-Asru Dhahabi, tunaweza kusema kizazi cha dhahabu cha Wazanzibari na Afrika Mashariki kwa ujumla, maana zama hizo walikuwa wamekithiri wanawazuoni. Kwa hivyo yeye alimu mkubwa alipotoka kwao Hadramaut kuja huku na kufundisha Zanzibar na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hivyo mashehe wengi ilmu wamechota kwa mashehe wao, wengi wao mashehe wao walisoma kwa Said Ahmad ibn Abi Bakari ibn Sumait. Kwa hivyo tusishangae tumeitanguliza kuileta hii kwa kumbukumbu. Kwa hivyo sisi ahlul majalis kwetu ni jambo azizi, ni katika moja ya majukumu yetu, kwa kuwa yeye Said Ahmad ibn Abi Bakar ibn Sumait mwanawe ni Said Umar ibn Ahmad ibn Sumait. Inasemwa chuma kilizaa chuma. Said Umar ibn Ahmad ibn Abi Bakar bin Sumait mjukuu wake huwa anakuja sana hapa, kikazi chake kinakuwa hapa, naye amechukua jina la babu yake Said Ahmad. Kwa hiyo huwa anakuja hapa mjukuu wake. Kwa hiyo Said Umar bin Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait yeye alimpa ijaza Said Umar ibn Abdallah maarufu Mwinyi Baraka. Kwa kupitia huyo Said Umar bin Abdallah yeye akampa ijaza Sheikh Ahmad bin Muhammad Msiha. Kwa hivyo nyiradi ama auradi hizi za Ali Baali tumepitia kwa silsila hiyo. Kwa hiyo sisi ni ahlu wa hayo, ni mambo yetu ahlu almajalis. Kwa hivyo kwa utangulizi huu naona kwa leo, kwa sababu siku imejibana bana, hatuna mambo ya kutawilisha. Tulisema leo imekuwa Alhamisi ya kwanza ya kufungulia mwaka. Kama ilivyokuwa Jumatatu, ilikuwa Jumatatu ya kufungulia mwaka wa kimajalisi. Walipata waliohudhuria mazaya ya tawasul, na leo tumepata tulojumuika. Imekuwa mambo mengi mazubda maal asali, kwamba asali ile ule mtindi ule umetiwa asali badala ya sukari. Kwa hiyo tiba kwa tiba, mtindi tiba, asali tiba. Kwa hivyo tumetabaruku na burda, baadaye tukawa na maulid, na kisha tumetabaruku na jambo kubwa hili la hauli ya Alhabib Said Ahmad ibn Abi Bakari ibn Sumait. Koo lao wengi wametoka mawalii, walikuwa wanawaki mawalii na mashekhe wakubwa tokea huko kwao Hadramaut mpaka kuja huku Afrika Mashariki, wametapakaa hao. Kwa hivyo tumepata Alhamisi ya kwanza. Yale tulomuomba Mwenyezi Mungu, matarajio yetu, mategemeo yetu, imani yetu ni kuwa Mwenyezi Mungu atatujibu, kesha tujibu. Maana alishasema niombeni nitakupeni. Kwa hiyo sharti ya kupewa ni kumuomba, nasi tumemuomba.
Kwa hivyo kashatupa lini, muda gani, siku gani, ajua yeye, lakini kashatupa. Pengine mwingine akanyanyua mguu tu hapa au yuko hapa hapa akapigiwa simu. Basi tuweke matumaini yetu hapo. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, kwa kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiweke unategea tegea sijui itakuwa. Muombeni Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa nyinyi mna yakini, mna hakika mtajibiwa. Kwa hivyo sharti la kupewa tuwe na uhakika. Inawezekana. Yuko bwana mmoja katika kuomba kuomba akasema, ya Rabbi, mimi kajiskania kimoja kinanitosha. Wakati ndo skania zinaingia ingia, akasema mimi kajiskania kamoja tu kananitosha. Mwenzie akamwambia, wewe Mungu maskini bwana, Mungu tajiri, sasa usema kimoja kajiskania kamoja, wewe omba tu Mungu atakumiminia. Mwingine akasema, ya Rabbi birizqi ghafla, sasa ile riziki ya ghafla ghafla hii. Lakini itakuwa mlipomuona shekhi kaingia, macho yameelekea kule. Na vijana mnaniachaje? Shekhi kaja. Peka.